Wataalamu wa fani ya uuguzi kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa mahututi kama alivyosema mkurugenzi. Tunaamini hawa sio tu kwamba watakuwa ni sehemu ya nguvu kazi, lakini itakuwa vile vile ni chanzo cha kutoa ujuzi kwa watu wetu ambao hawana ujuzi kama walionao. Na mkakati wetu, itakapofika mwisho wa mwezi huu, tutakuwa tayari na mtaala wa kufundisha wauguzi kwa ajili ya wagonjwa mahututi, ambao ninaamini baada ya hao watu kukaa miaka miwili na kuondoka, na ndugu yangu wa mambo ya nje tumeshasema kama kuna uwezekano wakabaki hapa kabisa, si hatuna matatizo, maana mahitaji yetu ni ya kudumu. Tunaamini kwamba kuondoka kwao hapa kutaacha mabaki ya ujuzi, weledi, lakini vile vile utendaji kazi uliotukuka kati ya watu tunaofanya nao kazi siku kwa siku katika taasisi yetu. Na sio hiyo peke yake, tunategemea kwa kuwepo kwao hawa, aina ya wagonjwa watakaokuwa wanapelekwa nje itazidi kupungua zaidi, kwa sababu hakutakuwa na mrundikano tena watu kusubiri sana kuangaliwa mpaka hali za wagonjwa zinakuwa mbaya, wanaishia kwa wataalamu wetu kusema kama hawa hali yao imekuwa zaidi ya tunavyoweza. Alafu mtaalamu wa mambo ya macho ambaye anafanya marekebisho ambayo sio ya kawaida, ni zaidi tu ya kuponya jicho, lakini kurudishia lionekane kwa kadri inavyowezekana au hata kupendeza zaidi. Hata kupendeza zaidi, kwa sababu ndio maana aesthetic surgery, yani kuboresha muonekano. Nadhani mnakumbuka mambo ya Michael Jackson alipokuwa amefanya pua yake. Kwa hiyo ni kitu kama hicho kwenye macho. Kuwepo kwake kutasaidia sio tu kwa wagonjwa wanaokuja hapa kutibiwa labda waliopata madhara ya moto au kemikali zikawachoma kama mnavyofahamu, lakini vile vile atasaidia katika ufundishaji ili wataalamu wetu nao waweze kupata ujuzi huo, na hata atakapofika muda wa kuondoka wao wameacha hapa nyuma urithi mkubwa sana katika taifa letu. Hospitali ya Taifa tunawapongeza sana uongozi kwa sababu ya hiki ambacho mmekifanya, na tunapendekeza na kuencourage na kushauri taasisi zingine nazo ziige mfano huu katika kupunguza utegemezi wa serikali kuu kwa ajili ya kuleta ajira katika maeneo ambayo labda utaratibu kama huu ungeweza kuleta kama afua na kuhakikisha kwamba huduma zetu zinatolewa kwa kiwango kile ambacho kitakuwa kinaleta ufanisi mkubwa sana katika nchi yetu.